Ni kwamba Saido kwa hii game, wale ukiachana na wazee pia watoto wanafika mapema,
Oh, wepesi.
wepesi. Saido hana wepesi huo, sawa. Kasi, kuna kasi ya mpira, kuna kasi ya mwili kwenda, sawa.
Nakuelewa.
Kasi ya mpira ili ipatikane, unatakiwa uwe fiti katika first touches. First touch itakurahisishia utakapogusa mpira mara moja ti mpira umetulia, the second inakuwa pass,
Okay.
na ule mpira utatulia within your range, utakuwepo pale pale eneo lako lile lile, unaona ile eneo lako hili, umeona. Lakini hiyo kitu nimeobserve mipira is almost minne,
Okay.
first touch inakuwa sio. Ni kwa sababu gani? Pasi inakuja, ile pasi anavyotuliza, ukiangalia distance ya mpira unapoguswa na mpaka pale, unakuta usahihi sio mkubwa. Kwa hiyo usahihi unapokosekana kwenye kufanya first touch. So, na wale jamaa kwenye lile eneo lao kuanzia hii deep of their mid block, yani sehemu ya chini ya mid block, kwa sababu hata hii nayo pia ina sehemu yake, kuanzia deep off saa mpaka kule jamaa wanafanya is almost ni man marking. Man marking bro. Ndio maana umemuona Saido juzi hakuwa tunasema kabisa kama hakuwa kwenye fomu yake. Hapana, ni namna wale jamaa walivyokuwa wanazuia, wana apply pressure, wanakaba, wanafanya zile man marking. Ndio maana kuna sehemu moja ni mpira is almost ilikuwa yeye alikuwa afanye first touch tu execute, anafanya first touch, ana mpira is almost was a 1 meter away. Jabrani kachukua, ile captain wao Jabrani kachukua, kageuka. Yes. Kwa hiyo unaona kabisa ikiwa kuwa applied pressure kwa Saido na distance kati yake na yule pressure ni player marker. Sawa, yule mchezaji ambaye ana mark ikiwa ni ndogo hafanyi kitu. Unlike tu huyu dogo janja huyu alichukua kiatu cha dhahabu lile goli la mwaka CAF.
Ah, hapo sawa.
Sakho. Unamwona Sakho? Sakho watu hii game ukiangalia anaweza akafanya vizuri watu akashangaa kutokana na sifa zake za kifootball sense.
Zinamhitaji.
Yes. Kwa sababu yule atakuwa anapita makwapani, is agile, ananyumbulika. Unaelewa bro?
Nakuelewa vizuri sana.
Yes, ananyumbulika, yuko fast. Wale jamaa uliona nadhani mbili aliwazidi mbio.
Ndio.
Kuna moja yule akaenda akajiangusha, nadhani alitaka advantage ya kwa refa upande wao ile penalty, lakini alikuwa angeweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya kile.
Penalty. Kuna moja pia alicheza ni kwenye kupe na Bisema akiwa ya juu, akaenda nayo pembeni akawacha huyu.
Yes. Yes. Unaiona hiyo sasa eh? Unafikiri ile ni kwa nini? Sio bure bure bro. Wale kweli wako fiti, lakini ukiangalia wale jamaa kuanzia namba 2 wao, sijui kuna yule alivaa namba 4. Alichezwa namba 4 anaitwa si Abdul Fatah sijui kitu kama hicho. Sawa, ukimwangalia yule namba 3 Benayoun sijui yule. Umeona? Benayoun kipande cha mtu, kuna muda pia alikuwa anazozana na Baleke, ulikuwa ni kipande cha mtu. Sasa sawa, kipande cha mtu, lakini je, mtu kama yule anamhitaji mpinzani wa aina gani ili umuone umsababishie matatizo? Ni mchezaji kama Sakho. Ila tu Sakho akiingizwa, kwa sababu Sakho naye kama binadamu, sasa sijajua ni nini, watu wanatakiwa wakae naye chini, wampe hiyo biza game. Kama hii game inakuhitaji, hii game unatakiwa ufanye A, B, C, wampe TOR, si terms of reference, usifanye zaidi ya hiki, ili eneo ndio ambalo tunalitaka. Umeona? Lakini favor ya nanilio hii Saido, Labda itokee.
Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Labda umenielewa eh?
Kiuandamizi nimekuelewa.
Una hakika hata wengine wataelewa, si ndio?
Wataelewa. Kama tulivyopata mgagaziko.
Si asante.
Na swali moja la kumaliza. Gen Fumbwe.
Sawa sawa. Ndio.
Dakika 20 za mwanzo tutegemee energy. Kipindi cha pili tutegemee unga. According to football science. Kuna advantage moja ya wale jamaa. Sio 100% kwamba itakuwa hivyo.
Ni, yani iko hivi bro. Ukitumia dakika 20 basi ile nusu saa unatakiwa upumzike nusu saa ndio utaweza kurudi kwenye game yako.
Oh, okay.
Kama ulikuwa una apply pressure ndio utarudi kwenye ile ile pressure yako, lakini lazima urelax kwa hizo dakika mfululizo. Lakini uko unatumia ile gap ya football science inavyotaka, ukicheza dakika 7 mpaka 10 unampa dakika 10 na dakika 30 unarudi tena kwenye game yako. Yani ile dakika 10 mpaka dakika 20 unampa. Si mwanzo dakika 1 mpaka 10, si ndio? 11 mpaka 1 mpaka 10 una apply pressure. 11 mpaka 20 una relax. You give your opponent a ball. Sawa. Dakika 30 na mpaka 40 unaanza tena, lakini ukitumia hizi 20 mfululizo ndio nakwambia hivi unatakiwa itakutaka sasa urelax kama dakika 30 mfululizo ili urudi tena kwenye ile game. We uliona Yanga alifanya pressure kipindi cha pili?
Kuna mchezo wa dabi.
Mchezo dabi. Kafuatilia afu utakuja nipe jibu.
Sasa jibu nitaupa kwa simu. Nakupigia nakwambia bana nimeona imekuwa hivi na hivi.
Kwa hiyo utaona kabisa hizi dakika 20 watu wakitumia nguvu basi, na ndio maana unatakiwa watu wakicheza. Unafikiri ni kwa nini watu wakicheza game leo, unafikiri ni kwa nini kesho wanatakiwa wafanye recovery session?
Na wote wengine wanapewa mapumziko kabisa.
Yes, yes, that's the science.
Haingi mazoezi, anapumzika kabisa.
That's the science. Sio kwamba labda nini, that's the science. Ili ufanye kwa ile uwe extraordinary kwenye mazoezi ya, unamwona Mayele alivyo? Mayele anafanya mazoezi.
Extraordinary.
Yes, Mayele sasa yule ndio kama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo alikuwa anamaliza wenzia anaenda kwenye session nyingine anafanya. Kwa hiyo automatic ule mwili anaujengea mazingira fulani.
Anakagua.
Umeshanisoma eh? Unaujengea mazingira fulani hivi. Kwa hiyo huyu anaweza kupeleka game kwa dakika kadhaa. Lakini ukiwa unafanya mazoezi wewe yale ya oya oya, yani hapo lazima mzee football science itakutesa sana.
Sawa.
Utasema hii nini tena hii?
Tumalize.
Ndio.
Vipi kuhusu ambience wako nyumbani wale? Uwanja ukiangalia majukwani mashabiki wote wana wachaji wao kuweza kupata ushindi.
Ndio.
Haitawaongezea morali tukitoka nje ya football science, zile kelele za mashabiki hazitafanya wao wazidishe dakika za ku pressurize.
Ndicho hicho ninachosema, kwa sababu motivations inaweza kaa internal, external. Sawa, eh? Ndio maana nimesema katika factor ambazo zinaathiri performance ni psychology, sociology yenyewe, sawa. Kwa hiyo unaweza kuona zile kelele, ile ujasiri, kauli zile, maki wanaimbaga nyimbo zile, kama ukifuatilia ni nyimbo, yes, zile nyimbo is automatic nazo zinakuwa motivate, umeona.
Na ngoma zao ile.
Kwa hiyo kuna aina fulani ya kemikali zinakuwa released huko mwilini, umeona, itaenda. Lakini je, ikishaenda nayo zina dakika zake. Ndio nakwambia Simba ni just kuleta game chini, ila tu popote watakapokuwa na nilio, kama itaonekana kwenye attacking tactics, offensive tactics, Simba washikilie pale pale.
Tunazungumza sana kuhusu ku unlock defense ya Simba na namna ya kuilock. Kuzungumza ku unlock defense ya Wydad Casablanca. Simba wafanyeje?
Simba nimesema
Kutengeneza shambulizi ugenini na kupata tu matokeo.
asante sana, asante sana. Bwana umeuliza swali wewe. Kwanza sorry. Kabla sijamalizia kuna kitu nichangie. Wakifanikiwa basi na mimi nitakuwa ni miongoni mwa mashujaa nilifanikisha kuweka history.
Tuambie.
Sawa. Wajamaa wazuri sana kwenye set pieces.
Set plays. Set plays. Nilivyofanya video analysis zao, kuna mbinu fulani nimeona wanatumia kwenye kona, wanahakikisha yule Asen Zola, mnamuita Aseno, lakini ile wenyewe anasema Asen Zola, sawa eh? Ile Asen Zola unamwona anakuja ni mrefu, sawa Yes, ni mrefu, sawa eh?
Mrefu, kichwa ametoa sana.
Kona zao wanazipiga deep.
Kivipi?
Kama iko kushoto watahakikisha inafika kwenye mwamba wa kulia.
Oh.
Yani huku kushoto huku inavuka hadi far post. Sawa, ikishavuka far post, sio kwamba ule mpira unayemkuta ndo ana score. Ukijichanganya umeliwa. Yule anarudisha mpira ndani. Kwa sababu ule mpira ukija, wachezaji wengi wanaangalia mpira. Tena wewe umeniuliza swali zuri sana, kuna vitu vingi sana navikumbuka. At least yani pia hata ningekuwa na orodha. Ball watching. Wale watoto nimekwambia ni vepesi eh? Okay, ngoja nimalizie hiyo. Hii tactic ya kuvusha mpira, unavuka far post, inarudi ndani, Simba wa makini nayo. Wajue kabisa ule mpira hata kama unavuka hivi, yule anayorudisha ndani haleti moja kwa moja hivi kwenye on goal. Unakuja mpira unakuja kupata mtu mwingine huku, yeye ndo anakuwa funga.
Okay.
Yes. Hiyo moja kwenye hizi kona. Sasa applies kwenye set pieces, ikiwa kushoto huku kwenye hizi zones hizi, huyu Zola anatumika sana kwenye nani sana, wawe makini. Ya wawe makini hivyo nasema kwa sababu Said nani Kanute ana kimo, yule mtu wa kumark. Yani yule ndio master wao, anamaliza sana kwa vichwa na wanamtumia na ana timing nzuri sana. Akipanda mbele analeta matatizo. Ukiachana na hizo kona, sawa, ikija kwenye ni free kick, eh? Yes. Kuna mbinu yao nyingine fulani hivi, nadhani pia wametumia pia kwenye kona hiyo. Yes, pia wametumia kwenye kona. Utakachoona either ni kona au free kick, lakini ni set play. Sawa, eh? Kwa sababu set plays ina combine hizo zote hizo, sawa, eh? Kana rusha na nini yote hiyo ya kutenga tenga. Wale jamaa wanakusanyika kama kikundi hivi cha watu wa 4 hadi 5. Mara nyingi wanatumia watu watano. Yaani kwenye hii sehemu ya kupigia penalty. Sawa? Ile sehemu ya kupiga penalty ile penalty point ile, sawa? Wanakuja pale kama kikundi hivi. Manake is automatic wametoka kwenye ile goal area, ile box dogo ile sinaita goal area ile, ile ni ndio eneo la goli ile. Sawa? Wanakuja hadi hapa. Kule huoni hata mtu huyu Ila mpira unavyokuja kikundi cha kikundi, they attack in a group, kwa sababu kwenye issue za nanirio kuna individual attacking as a and a team.
Mmoja.
Sawa? Kwa hiyo group la watu watatu wanaenda kama vile wanaenda kuscore. Mkijichanganya kama mlikuwa wote hapa kwenye hii penalty point hapa, mnaenda golini kwa wote, inakula kwenu. Hapa hawaondoki wote. Nawaambia tena hii Simba katika hii siku moja iliyobakia, if this wanaweza wakaifanyia kazi, sawa eh? Wanaondoka watatu hadi wanne, mmoja anabakia. Angalia ile pressure, angalia ile pressure ambao wanaenda kuapply. Wewe moja kwa moja unajua kule, msipokuwa makini ule mpira utatoka kule, unamrudia huyu mtu ambaye anabaki hapa. They good enough. Wajanja sana.
Sawa. Tumedigi vya kutosha.
Kuna nyingine.
Moja cha kumaliza.
Sorry.
Sijui ndio hicho nakumbuka, sijui ndio hicho kusema.
No, na nadhani hii itakuwa out of.
Ball watching. Ball watching.
Ya ulichagiza
Hii ball watching bana sio kitu ambacho tunatakiwa tukichukulie poa. Hiki ndio kitu ambacho kinatuumiza sana wachezaji ambao hawajapitia kwenye misingi ya mpira tangu utoto. Yaani mpira unapokuwepo, mimi jicho langu liko kule. Sawa? Lakini unashindwa kuangalia, manake sasa pale ukiwa unaangalia ule mpira, sawa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ule mpira huku watu wanapita. Unajua bro, samahani kidogo. Ndani ya dakika 90 kuna mpira mmoja mule uwanjani, si ndio? Katika ule mpira mmoja ule kuna wachezaji 22. Chukua 90 gawanya ile mathematical, unapata kama 4. Yaani mchezaji ndani ya dakika 90 atakiwa achezee ule mpira dakika 4. Kwa hiyo mmoja, a single player, atakiwa awe na ule mpira dakika 4 tu basi za mchezo.
mchezaji mmoja
Kwa hiyo gusa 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 ule mpira, yani uweze hesabu zile atakiwa za dakika 4. Maana yake ni nini? Hizo dakika 86 wewe unatakiwa ucheze bila ya mpira.
ni kukimbia maeneo.
Yes, yes. Ndio maana unaona kabisa goli linafungwa. Muda mwingine mimi binafsi, mimi sishangilii mtu akipiga tobo kanzu wala nini, no thanks bro. Sawa? Unashangilia, mimi naangalia mtu mwingine ambaye ameleta athari. Kwa mfano let's say labda mabeki wana kaba hivi, tuko 2v2, si ndio? Mabeki wana apply pressure kwetu, mwenzangu anatanua, akishatanua it's automatic ameniachia mimi mtu mmoja. Lakini nikibana sasa, hapo unafikiri hapo namsifia nani? Namsifia yule mwenzangu ambaye alikuwa hana mpira, kwa sababu amecheza mpira bila kumiliki mpira. Mpira alikuwa anamiliki mimi, lakini yule kumtanua yule it's automatic ananiachia mimi 1v1 situations if I'm good enough ni 1v1 situations. Lakini kama wale wakiwa inipea hivyo wanaenda, it's automatic kwamba mimi naweza nikampiga chenga huyu mwenzie akafanya cover aka clear. What if yule akitanua, maana automatic huyu mwenzie ambaye angeweza kufanya cover naye atatanua. Anatanua kwa sababu gani? Anajua yule atapewa mpira. Kwa hiyo umeona yule jinsi anavyocheza mpira bila mpira. Umeona? Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe kucheza mpira sio ile tu. Ndio maana mimi muda mwingine mtu anasema mchezaji fulani bana anatoa pasi, ananiambia okay. Muda mwingine ananiambia asante. Kwa sababu hajui vitu vingi vya mpira. Sasa ukiwa nanilio hivi basi unasema yes, player is a baller, kwa sababu anacheza mpira akiwa na mpira, anacheza mpira akiwa hana mpira. Juzi niliona katika ile ya juzi zile, ndio maana nakwambia yani Simba walichofanya ndio, yani sasa wewe unanichimba. Wewe unanichimba nifungue siri za watu wewe.
Hapana.
Mimi Simba sina tatizo nao kabisa huko. Yani huko kwenye attacking wewe mjanja, lakini nimekutana na mjanja zaidi nadhani.
Nimekutoa mbali sana. Lakini lilajibika nafikiri.
Nitatoa siri za watu. Brother, umeniona kwamba nimemgusa Saido peke yake. Chama naye ana weakness ya kutokuwa fast, kutokuwa quick, kutokuwa na speed and vitu vingine.
Anazo
Lakini kwa nini sijamgusa humu ndani? Brain, technical quality.
akili kubwa kama nyumba.
Yes, akili.
Watu wa mtaani wanasema hivi.
Umeshanisoma? Kwa sababu kwenye mpira, ili mimi niseme wewe unaweza mpira, 3 B's. Ball brain, ball control, ambayo ndio hiyo inakuja technical qualities. Technical qualities ndio hiyo, napiga pasi yenye uzito sahihi, inamfikia mchezaji mwenzangu. Ikishamfikia mchezaji mwenzangu inakuwa imepoa. Execution ya yule kama hata asipougusa tena katika setting, yeye akifanya executions perfect. Hivyo vitu vinapatikana kwa Clatous Chota. Sasa ndio maana umeona yule mchezaji is a must play player.
Anatakiwa awepo kule kwa sababu moja. Chama nimekutajia kitu brain kwa sababu moja. We bwana, nimekwambia unanichimba nitoe siri za watu wewe.
Tumalize, tunamalizia Gen Fumbwe.
Of course Chama nimempa sifa hii ya brain kwa sababu mara nyingi nimekwambia mchezaji anacheza mpira mwingi akiwa hana mpira, eh? Watu wanamuona Chama akicheza mpira akiwa na mpira wanamsifia, ila mimi simsifii hivyo. Mimi namsifia Chama zaidi akicheza mpira akiwa hana mpira, na sio wengine wanafikiria kwamba kucheza mpira bila mpira peke yake ni katika defending peke yake. No thanks bro. Mpira mpana,
Sana.
mpira mpana.
Mpana. Unapanuka.
Yes. Kwa nini nasema hivyo? Chama anacheza mpira bila mpira, timu yake inamiliki mpira, na ndio maana unamuona Chama muda mwingine unamuona, bro, unataka nitoe siri za watu wewe bwana wewe.
Basi tuishie hapo.
Tuishie hapo hapo.
Tuishie hapo, tuishie hapo, tuzilinde.
Kuna vitu vingi ile bojina, tuishie hapo. Sitaki hii kwa sababu moja. Siku nyingine akikutana Simba na Yanga, ukija kuniuliza nitakupa jibu, kwa sababu ni hapa hapa.
Kwa sababu ni hapa hapa. Okay.
Sijui umeelewa bro?
Nakuelewa vizuri.
Sio kwa sababu sijui, sitaki kuelezea strengths za Simba katika kwa attack. Sitaki kugusia hiyo kwa sababu najua kuna mtu yuko kule na ni mjanja, yani ni classmate German. Ni mjanja sana.
Na lugha ya Kiswahili sasa hivi imeenda mbali sana.
Anaweza
Ni rahisi kutranslate.
ye ni wakule, sio Mswahili bro.
Lakini inawezekana kukitafsiri Kiswahili.
Hey, yes.
Inawezekana.
Unaona sasa? Kwa hiyo sasa yule wakule basi nao wafanye nanilio yao, homework yao. Mimi nishafanya homework yangu kwa ajili ya nchi yangu.
Na tayari umeshaitandika.
Ina tayari imeshatandika.
Sawa, basi itakapofika wakati wa kuzungumza haya nafikiri tutazungumza. Mimi kuweza kukupata upo, nashirikiana na wewe safi.
Sawa, nimezungumzia ball watching.
Wewe umeshazungumza.
Hii line hizi last and the second last lines of defenses, nikimaanisha hii line of four defenses na line of two hii hapa ya kina Mzamiru na nini, wawe makini sana na hii scanning of the ground, yani una check shoulder, sawa. Jamaa wanapita sana kwenye makwapa, sawa, eh? Wanafanya sana movement wakati wakiwa na akili kwamba mpira ukiwepo upande huu, wachezaji wa upinzani wanaangalia mpira, wanafanya ball watching. Umeona, mshabiki kule jukwani ndio anatakiwa afanye ball watching. Mchezaji unatakiwa kufanya ball watching, unatakiwa uangalie mpira uko wapi, mwenzangu yuko wapi, mpinzani yuko wapi, na wapi kuna space.
Vitu vyote kwa wakati mmoja.
Yes, kwa wakati mmoja. Si umeelewa?
Sana.
Yes. Kwa hiyo hii ndio tunachohusia sana wachezaji wa Simba, wakiweza hapo wamemaliza, kwa sababu wale ni wajanja sana, wajanja sana. Kingine cha kumalizia, hawa jamaa wakishambuliwa wana defend katika namba ya watu 7, lakini wale watatu utawaona kama watu wako nyuma, utaona kama watu wako nyuma, lakini ndio maana nasema ni operation ya system. Sasa hapo tunaingia kwenye operation ya system. Kuna watu watatu wanakaa kwenye sehemu ambayo inaanzia mid block, hawashughuliki kabisa na mpira, wanasubiri zile second balls, wanaondoka nazo. Juzi Simba Almanusura kuna chansi kama mbili,
Ziingie kambani.
sio zingie kambani. Kuna moja jamaa ilipigwa, si ilikuwa ni cross ile, jamaa akaokoa kichwa, ule mpira ukaokotwa nadhani nje ya 18 bro. Ule mpira kuokotwa nje ya 18, execution ilikuja imekuletwa kwenye half space ya upande wa kushoto, kulikuwa na mtu na wanajijua. Ndio maana nakwambia wale jamani wanajijua bro, wajamaa wanajijua.
Nakuelewa.
Kwa hiyo wanajua kabisa sasa hivi kuna mtu sehemu fulani. Kwa hiyo Simba, mimi ninachotaka tu kusema Shomari Kapombe na Shabalala kushambulia so biashara yao huko.
Toka nyuma back four simame pale pale.
Huko shambulia tayari wana advantage. Wache wafunge, wakishafunga afu watu ndio wajibishane nao. Ila tu pale katikati, ninachosisitiza tena pale katikati kuna sehemu ya kupitia pale.
Wao hawashughuliki na katikati, nilishatoa sababu Hawashughuliki na kupita katikati.
Yes.
Ila katikati kwao kunapitika kirahisi, sio kama katikati kwetu. Katikati kwa Tanzania kugumu, kuna Putin, kuna kiungo punda, upiti, wale jamaa upiti, lakini wakipata mchezaji, unajua Putin huyu kiungo punda, hata akipata mchezaji mwenye kasi, nao wana kasi, bado vijana.
Mzamiru of course Agusta anafungia sana.
Yes. Umeona? Lakini wale jinsi nilivyocheki umri wao na playing style yao ni hapa gusa, hawataki kukimbizana wakipata mchezaji.
Kifaza sasa.
Yes. Kwa hiyo sasa wakiwa na mtu kama Saido, ndio ile nimesema. Kwa hiyo hapa mwenyewe utapima. Asante.
Sawa. Bwana Gen Fumbwe, mimi nikushukuru sana, nimeshiba.
Umeshiba bwana?
Nimeshiba. Pasi na shaka hata mwana michezo pia ameshiba.
Bwana, na mimi niwatakie kila laheri, mchezo mzuri Simba. Ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Nashukuru Baraka Mpenja kwa kunipa hii nafasi ya kuelezea nilichokuwa nacho, nilichokiona zangu.
Hatujamaliza lakini.
Hatujamaliza nini tena?
Sio kwamba kuelezea hapa ndo mwisho kuelezea tena.
Unataka tena nje kuelezea taktiki ya Simba kwenye kushambulia?
Taelezea tu.
Nimekwambia ikiwa Simba na Yanga nitaelezea, lakini tukiwa na watu wa nje ni silaha hiyo bro.
Sawa. Tunaficha. Sawa.
Yes, silaha.
Limeisha hilo. Bana, mimi nakushukuru sana kwa wakati wako, nimejifunza vingi. Nimefurahi. Waambie wana michezo Instagram pale tunakutaja.
Instagram inapatikana kwa Gen Fumbwe underscore, ikimaanisha G ya G good, eh?
Yes.
Yeah, G ya good, E for elephant, alafu N for national, F for flag, yes, alafu U for umbrella, M for mountain, mlima, B for ball, not science, and E for elephant underscore Gen Fumbwe.
Sawa.
Utanikuta pale, mzee wa maabara.
Imeisha hiyo.
Limeisha hilo.
Okay. Mwanamichezo popote ulipo, nafikiri hata wewe umejifunza vingi sana kwenye hichi ambacho tumezungumza. Tumezungumza kiundani kweli kweli kuhusu mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya Simba. Nafikiri kwa namna ambavyo tumezungumza huhitaji kusikia chambuzi nyingine yoyote ikiendelea, ila hili linatosha. Sasa tusubiri mbungi halisi, Simba dhidi ya Wydad, mchezo wa pili pale kwenye dimba la Mohamed wa tano Casablanca, Morocco. Utakwenda kuisha vipi? Tusubiri siku ya mchezo husika. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego, nimezungumza na Gen Fumbwe mwana michezo. Wakati mwingine tena nikutakie kila lenye kheri na asante kwa kufuatilia.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.